Yanga kumtambulisha Mkude Kibabage leo. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kama ambavyo unafahamu, siku ya jana Jumatatu walikuwa na mkutano na waandishi wa habari ili kuweza kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na safari yao ya kuelekea kule nchini Malawi kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullet katika mchezo wa sherehe za siku ya uhuru ama kumbukumbu ya siku ya uhuru ya kule nchini Malawi, ambapo kupitia mkutano huo ofisa habari wa Young Africans Ali Saleh Kamwe aliweka wazi kwamba wanatarajia leo hii kutambulisha mchezaji mmoja kati ya wale ambao wamekwisha kukamilisha taratibu za usajili wao ndani ya kikosi cha klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans kama sehemu ya shukrani, lakini pia ya kuthamini siku hiyo ya kumbukumbu ya uhuru wa nchi ya Malawi na kuthamini pia mwaliko ambao wameupata kutoka serikali ya Malawi. Sasa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde kutoka ndani kabisa ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga zinaeleza wazi kwamba huyo mchezaji ambaye anatarajiwa kutambulishwa siku hii ya leo, yapo majina mawili ambayo yapo kwenye nafasi kubwa kabisa ya kutambulishwa siku hii ya leo. Jina la kwanza ni la Jonas Gerard Mkude, mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club ambaye amefunguliwa mlango wa kutokea ndani ya kikosi hicho, na taarifa za ndani kabisa kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga zinaeleza tayari amekwisha kukamilisha taratibu zote za usajili wake na huenda akatangazwa leo rasmi kuwa sehemu ya timu ya Dar es Salaam Young Africans, na kama ambavyo Ali Saleh Kamwe alisema jana siku ya Jumatatu kwamba mchezaji huyo mara tu baada ya kutambulishwa atajiunga na wenzake kwa ajili ya safari ya kuelekea kule nchini Malawi kwa ajili ya michezo ama mchezo huu wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullet. Lakini ukiachana na Jonas Mkude, jina jingine ambalo linapewa nafasi kubwa ni lake Nickson Kibabage ambaye pia amekwisha kumaliza mkataba wake na kusaini mkataba wake ndani ya kikosi cha Yanga. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.